Naam, kwenye taarifa nyingineyo ni kwamba hatimaye kundi la kwanza kuweza kufaidika kwa sera za masomo bila ya malipo lililoanzishwa mnamo mwaka 1000 ama 2003 limeanza mtihani wa kidato cha nne, ambapo zaidi ya watahiniwa 400,000 tayari wamefanya mtihani wa somo la Kiingereza asubuhi ya leo, huku wengi wakielezea matumaini yao ya kufanya vyema. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Maelfu ya watahiniwa wa kidato cha nne kote nchini leo wameanza rasmi mtihani wa taifa wa KCSE. Watahiniwa kutoka shule mbalimbali ikiwemo hiyo wasichana ya Ngara wamefika shuleni kuanza shughuli hii itakayobadilisha maisha yao ya halafu. Kabla ya mtihani kuanza, watahiniwa walifanyiwa upekuzi ikiwa njia ya kubadili udanganyifu.
Seemingly, there was poor coordination from up because the security people told us they were not aware of the starting of dates of the exam. They were expecting the exam to start today, not the previous 1 week, because I've been here for 1 week now.
Katika kaunti ya Nyeri, watahiniwa walikuwa tayari kwa mtihani wao wa Kiingereza, hasa shule ya upili ya Temple Road ambayo pia ni ya wanafunzi wa Gumbaru. Wanafunzi wa shule ya upili ya Moi Kabarak kaunti ya Nakuru walikuwa na wingi wa matumaini kuwa kilele cha safari yao ya miaka 4 ni kuvunja rekodi na hata majina yao kutajwa na waziri wa elimu mwaka ujao wakati wa kutangaza matokeo.
The 4 years we've done a lot of preparation and we've really invested our time in preparing for this exam that we are going to do.
With faith as our shield, we believe that we are going to emerge the top. We are going to break the last year record, and we are going to do our absolute best to be the best that we've always been.
Katika kaunti za Kisumu na Mombasa, mtihani huo uliendelea kama ulivyopangwa. Huko Eldoret, mvua kubwa iliathiri kwa kiwango shughuli hiyo, lakini hapakuripotiwa kisa chochote. Licha ya maeneo mengi nchini kuanza mtihani huo bila ya tatizo, kaunti ya Turkana ilikumbwa na hali ya wasiwasi baada ya tukio la hapo jana ambapo majambazi walivamia gari lililokuwa limebeba karatasi za mtihani na kuwajeruhi watu 8 waliokuwa katika gari hilo kabla ya kuchoma karatasi hizo. Na asubuhi ya leo na mapema, wakuu wa Wizara ya Elimu walifika hapa katika uwanja wa ndege wa Wilson kujaribu kutatua tatizo hilo na kuhakikishia wanafunzi wote kuwa mambo yatakwenda kama yalivyopangwa.
Everything has been put in place to ensure that the environment in which they are doing the examination is safe and that the examination papers and examination materials will be able to reach our examination center safely.
Kesho watahiniwa watafanya mtihani wa somo la Kiswahili. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.